Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji wa UoI TV, hujambo na karibu katika meza ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Inaletwa kwako nami Caroline Francis. Tulionayo mezani leo hii ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kuwepo kwa huduma nzuri ya maktaba. Mashambulizi ya kijeshi ya Urusi huko mashariki mwa Ukraine tayari yanazidi. Na baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 19 wa mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara, mashabiki wa soka Chuo Kikuu cha Iringa wametoa mtazamo wao kuhusu michezo hiyo. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kuwepo kwa huduma nzuri ya maktaba. Wamesema hayo wakati wakizungumza na UoI Inside ambapo wamesema maktaba hiyo inawasaidia sana huku wakiomba kuboreshewa huduma ya mtandao.
Kama unahitaji vitabu vipo vya kutosha. Endapo kama unahisi labda kuna material umemiss unahitaji, unaweza kuona YouTube, wanaweza kukusaidia kwa kukupatia. Intaneti nalo ni changamoto kwa sababu unajua kwamba mara nyingi wanafunzi endapo eneo kama hilo upate labda wifi kwa ajili ya kujisaidia kusearch material mbalimbali, inakuwa ni rahisi kwake kusearch vitu vingi. Kwa hiyo nalo ni changamoto pia, naamini wanaliona na hisi watalishughulikia kwa haraka.
Kwa upande wangu naona hali ya maktaba iko vizuri, vitabu tunavipata tunavyovihitaji na tunasoma kwa utulivu zaidi.
Waziri wa elimu chuoni hapo Rejas Muhumbe amesema tayari wameshazungumza na uongozi wa maktaba kwa maboresho ya mtandao.
Huduma ya maktaba, nashukuru sana uongozi wa chuo kwa sababu sisi kama Wizara ya Elimu tumekaa na muongoza maktaba au mkuu wa maktaba Dr. Simba, ambaye tumemweleza changamoto ambayo inapatikana katika huduma ya maktaba, kama vile kuna baadhi ya vitabu ambavyo viko nje ya syllabus ambayo wanafunzi wanatakiwa wanapoingia maktaba kusoma wanatakiwa wasome ambazo zinalingana na kozi zao ambazo wamesoma, lakini baadhi ya vitabu hivyo havipo. Kwa hiyo tumezungumza na kiongozi wa maktaba Dr. Simba na ametuhakikishia viko mbioni kununuliwa, na pia swala la kimtandao tumemshauri kuwa ni vizuri sana wanafunzi wanapoingia katika maktaba kuwepo na mfumo wa kimtandao ambapo wanafunzi wakikosa vitabu katika nakala ngumu waweze kupata hayo malighafi katika nakala laini, yani soft copy.
Wakazi kata ya Kihesa manispaa ya Iringa wamelalamikia kuwepo kwa uchafu katika maeneo yaliyopo karibu na soko kuu la Kihesa.
Wakizungumza na UoI TV habari, wakazi hawa wa Kihesa wamesema kwamba kero ya kuwepo kwa takataka katika dampo hili ambapo mpaka sasa halijazolewa limesababisha adha kubwa ikiwemo harufu kali na mazalia ya nzi.
Kwa kweli serikali itusaidie kwa tatizo la taka mitaani, maana taka za mitaani zimezagaa mno, inatuletea shida. Kwa hiyo serikali naomba itusaidie, ituletee angalau gari la kuzoa taka.
Mazingira ya hapa sokoni machafu, waweza kupata magonjwa ya kila aina. Nasikia wanamwaga mataka hovyo, hawazoi wapeleke huko polini wakamwage. Anabaki tu kama unavyoona vile yanatapakaa. Kwa hiyo watoe hayo matakataka wakamwage mbele.
Hata hivyo, wanafunzi wanaoishi katika maeneo haya wanaosoma katika chuo kikuu cha Iringa wamelalamika kuwepo kwa uchafu huu ambao wanasema kwamba unaweza ukahatarisha maisha yao.
Sasa huu uchafuzi wa mazingira ni kama mimi mwanafunzi wa Kihesa, naeka mtaa wa Kihesa, haya madampo yanayoko karibu na sisi yanasababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo serikali kama serikali inabidi ichukue hatua.
Naomba nielezee kero ya madampo yaliyopo mazingira yanayozunguka wanafunzi, especially wanachuo pamoja na wanajamii kwa ujumla. Madampo hayo mojawapo likiwepo pale kituo cha polisi na jingine likiwepo TRM.
Madampo hayo yamekuwa kero, kwani utupaji wa taka ni mwingi na hayatolewi kwa wakati, hivyo husababisha magonjwa mbalimbali kwa wanajamii na wanafunzi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kata hii ya Kihesa Bwana Agostino Kimilike amesema haya.
Tuna changamoto ya dampo. Alafu sisi tuna madampo kama mawili, lakini yote changamoto, lakini dampo la sokoni ndio changamoto zaidi. Ili dampo sasa limekuwa sugu. Tumejaribu kuongea na baadhi ya viongozi, wanatuahidi kwamba watakuwa wanatoa kwa wakati, lakini mheshimiwa diwani alisema kwamba ili dampo kila wiki itolewe mara mbili. Sasa na wasiwasi kati ya diwani na utendaji, na maana wao kule wanamkubali tu, lakini uhalisia ya dampo halitoki, limekuwa sugu, linanuka kweli. Nadhani hata wananchi kama walivyowaambia ni kero, linanuka sana. Na hivi tunashukuru kwamba japo mvua zimesimama, wakati wa mvua hata maeneo ya jirani pale sidhani kama wanapata hata chakula vizuri, huwa ni atoa harufu kubwa. Hata sokoni sasa, ambalo soko ndio linaingiza kipato kwa manispaa, huwa wanakuja kunilalamikia harufu harufu tupu.
Na mtazamaji, sio tu kwa Kihesa lakini bali hata Semtema, hali halisi ya madampo sio nzuri. Masalia ya mbu yanazaliana katika uchafu huu. Wakazi wanasema walau hata uchafu huu uweze kuzolewa kwa muda ili kuepukana na adha ya maradhi. Nikiripoti kutoka katika dampo hili lenye harufu kali kweli kweli, mimi ni Pasco Kabea, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Tumerejea katika habari za biashara na uchumi ambapo wafanyabiashara kutoka soko kuu la Kihesa na Semtema wamesema licha ya kuwepo kwa mfungo wa Ramadhani bado biashara imekuwa ngumu. Taarifa zaidi na Esther Emmanuel.
Wakizungumza na UoI TV, wafanyabiashara hao wamesema kuwa bei za bidhaa mbalimbali zinazohitajika katika mfungo zimekuwa juu, hali inayosababisha kutopata wateja na kusababisha hali ya maisha kuwa ngumu. Pia wameiomba serikali kupunguza bei ya mbolea ili wakulima nao washushe bei za bidhaa mbalimbali.
Kiukweli, kiujumla biashara imezidi kuwa ngumu, vitu bei kubwa, kwa mfano ndizi bei, viazi vitamu bei, mihogo bei. Kwa hiyo tunashindwa wajasiriamali kujikwamua. Tulitegemea biashara zitakuwa nyingi, kwa mfano viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, ndizi, maboga. Sasa imekuwa adimu sana na vinauzwa bei ghali sana kiasi kwamba tunashindwa wajasiriamali wadogo kulangua na kuendelea kufanya biashara.
Changamoto tunazozipata katika mwezi mtukufu huu, vitu viko juu sana, hususan viazi. Viazi viko juu leo hii, viazi soko zima hamna, soko la kubwa la mjini Iringa havipo, vimepanda, ina maana 55 na ilikuwa 50 45,000.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaotumia bidhaa hizo wakati huu wa mfungo wamesema bidhaa zimekuwa bei kubwa na wanashindwa kuzimudu.
Kupanda kwa bei kipindi hiki cha Ramadhani, hivyo vitu vya kwa ajili ya kuandaa iftari kama mihogo, ndizi, inatuathiri sisi kama wanafunzi, yani upatikanaji wa fedha ni mgumu, unakuta yani hela yenyewe unategemea kwa mzazi.
Hizi bidhaa kwa mfano ndizi mpanda bei, sometimes tunakosa hata kufika jioni ile tunakosa hata nini, sina fedha mfukoni, umeona, nakosa hata ile fedha kwenda kufanyaje, kwenda kununulia ndizi labda, umeona hizi. Mwisho wa siku nakunywa tu maji, natafuta unga, napika ugali nini, nakula, maisha yanaenda.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapa nipo katikati ya soko la Kihesa ambapo tumepata kusikia maoni ya watu kwa wafanyabiashara mbalimbali wanalalamika kuwa hali ni ngumu hasa katika kipindi cha Ramadhani. Nikiripoti kutoka hapa hapa Kihesa sokoni, mimi ni Esther Emmanuel, UoI TV Insights.
Na hizo ndizo habari za biashara na uchumi zilizotoka kwako na Esther Emmanuel. Na sasa tuungane na Raymond Kalalu kwa habari za kimataifa.
Mashambulizi ya kijeshi Urusi huko mashariki mwa Ukraine tayari yamezidi. Urusi inatuma tena vikosi vyake zaidi kutoka kaskazini hadi mashariki mwa Ukraine, kusudi likiwa ni kuzidisha vita katika eneo la Luhanski na Donetsk, sehemu ambazo tayari zilikuwa zimedhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga na kuunga mkono Urusi. Urusi itachukua fursa njia fupi za usambazaji wa bidhaa, jambo ambalo limeonekana kuwa tatizo katika mashambulizi yake dhidi ya mji mkuu wa Kiev.
Asante sana Raymond Kalalu kwa habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Karibu tena mtazamaji wa UoI TV, na sasa tuelekee viwanjani ambapo baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 19 wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mashabiki wa soka chuo kikuu cha Iringa wametoa mitazamo yao kuhusu michezo hiyo. Timu ya Yanga ikiongoza kwa alama 51 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, ikifuatiwa na Simba yenye alama 40. Baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao juu ya atakayekuwa bingwa wa msimu huu 2021-22.
Kwa mwenendo wa ligi ya Tanzania bara sasa hivi inavyoenda, tunaona kabisa japo Simba amezidiwa game moja na mtani wake Yanga, lakini tunaona kabisa mwenendo unavyoelekea kwa namna Yanga ambavyo wanacheza mpaka sasa hivi, tunaona kabisa kwamba Yanga anaweza kuinua kwapa baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuinua ndoo. Raundi hii Yanga anainua tena kwapa.
Ukizungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwa msimu huu ni ligi ambayo imekuwa na changamoto sana kutokana na kila timu kutafuta nafasi ya kubakia kwenye ligi, lakini vile vile kwa zile timu kubwa ama title contenders, ukizungumzia Simba, Yanga na Azam, wanahakikisha kwamba ni kwa kiasi gani wanaweza kutumia uwezo waliokuwa nao kwa maana financial muscles kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi trend ya matokeo ilivyo, title contenders wamebakia wawili kwa maana ya Simba na Yanga.
Kwa upande wangu mimi ninavyoona mechi ya tarehe 30 ndio itatupa picha halisi nani atakuwa bingwa msimu huu. Kama Simba akishinda itamuongezea confidence zaidi, na kama Yanga akishinda kwa 100% ndo atakuwa bingwa. Ila Simba akishinda itaboost confidence kwake na itapunguza confidence kwa Yanga.
Ikiwa umebaki mchezo mmoja kukamilisha raundi ya 19 NBC Premier League ambao utakutanisha Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, wameweza kuzungumzia mchezo uliobaki kwa watafanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu. Nikiripoti michezo na burudani, mimi ni Abdallah Musa, UoI TV.
Kabla ya kuhitimisha meza ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbambo.
Karibu mtazamaji katika msamiati wa siku hii ya leo, ambapo leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba kijungujiko. Kijungujiko ni nini? Ni msemo ambao umekuwa na maana tofauti tofauti, lakini kupitia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, wao wanatuambia kwamba kijungujiko ni chakula kidogo kinachopikwa na kuishiwa kuliwa jikoni. Hiyo ndio maana halisi ya kijungujiko. Na sasa twende tukapate sentensi moja kutoka kwa mwanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, atutungie sentensi kutokana na huu msamiati wa Kijungujiko.
Natunga sentensi kupitia neno kijungujiko. Kijungujiko cha leo kilikuwa kitamu sana.
Kijungujiko. Kijungujiko cha leo kiliungua sana. Huu ndio msamiati tuliokuwa tumekuandalia mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo.
Na mtazamaji, hiyo ndiyo maana ya msamiati kijungujiko. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa meza ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku ifikapo saa 12 jioni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Pia tembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Twitter @UoITV. Ulikuwa nami Caroline Francis. Kwa heri, lakini bado tunalonga kidigitali.